Au red corner.
Gachi.
Hamna.
Smart Gin.
Gachi B.
Hii inaitwa timu Ndota, inawezekana kuna ni Mbezi hii.
Gongo la Mboto, ni bondia Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto, Goms hiyo.
Nimeona timu Ndota ni bondia Gongo la Mboto.
Ehe. Tusikie hapo.
Kona au ile kona ya blue, na huyu sio mwingine bali ni Abdul Juma. Katika blue corner, Abdul Juma.
Gachi B.
Sijui hamna channel moja.
Yes. Kumbuka kwamba pambano hili na mapambano mengine yote yatakuwa nakuja moja kwa moja kwako kupitia luninga yako, sio nyingine bali ni ya Azam TV. Na kumbuka mapambano haya au michezo hii siku ya leo imeletwa kwenu na sio wengine bali ni Peak Time Media and Entertainment Limited. Katika pambano hili ambalo ni pambano la Light Fly, ni pambano la raundi 4 ambapo mabondia wetu ni hawa wawili, kunaye Juma Habib pamoja na Abdul Juma. Tusikie kutoka kwa referee ambaye sio mwingine bali ni Abdalla Neneko.
Habari zenu, tunacheza mchezo wa raundi 4. Naomba mzingatie sheria, nitatumia maneno matatu: box, break. Tumeelewana? Usipige chini ya under belt wala usipige kwenye kisogo, usitumie viwiko. Mtu akigeuka nitamhesabia. Nenda kwenye kona zenu.
Majaji wetu katika pambano hili sio wengine bali ni Anthony Ruta, jaji namba 1, Pendo Nyavu Njau, jaji namba 2, na Sakwe Mtulia, jaji namba 3.
Hivi.
Asante.
Na bila shaka unaweza ukawa tunaangalia
Smart Gin.
Second side of the ring. Round 1. Kengele kwa kengele kwa kengele kwa.
naam, bila shaka tunaweza tukaona kile ambacho kipo hapa, na tukiangalia Mfaume, kwa kuanzia tu hapa, wewe unavyoangalia ushaona mikono imechangamka, nini ambacho unakiona kwa mabondia hawa wawili?
Kura yangu ipo kwa huyu bondia aliyovaa bukta nyekundu kwa sababu amechangamka, anashambulia, anapisha. Kwa hiyo lakini kwa sababu ndio game inaanza, kwa hiyo tuangalie nini raundi baada hii, nini kitaendelea.
Jimmy, mimi na wewe tumekuwa tukipingana kila siku huku, mara chache sana tunaenda na tunapatana kwenye kitu fulani kinachokwenda. Sasa hebu niambie unachoona hapa katika stance hii, na Mfaume amesema ameona uchangamka ingawa muda bado, lakini anaona kama mwelekeo wake kwa bondia aliyevaa bukta ya rangi nyekundu.
Pengine anamfahamu, lakini mimi kwangu raundi ya kwanza huwa naifanyia kama tathmini hivi, kuangalia bondia amejiweka vipi, gadi iko vipi, anafutwa kwa aina gani, kwa sababu ni raundi ya kwanza, vitu kama hivyo, concentration iko vipi, anajiamini vipi. Alafu hizi sekunde za kwanza za kutoa wasiwasi, unajua kila bondia sekunde hizi za kwanza kwanza kuna kuwa kana kawasiwasi fulani, sio uoga, lakini kawasiwasi. Kakishatoka pale, wakianza kuingia raundi ya pili, tutaanza kuona nani ana mpango gani, nani ana plan. Kwa sababu bondia ukiingia ulingoni lazima uwe na plan dhidi ya mpinzani wako. Kwa hiyo raundi ya kwanza mimi huwa natathmini tu kidogo, naangalia mabondia wote wawili bila kupendelea upande wowote kwanza.
Okay, naangalia Ndota huyo wa Goms ambaye amevaa hiyo trunk ambayo imechanganyika Msimbazi na Jangwani.
akiwa anasukuma ngumi zake, na kwa mwelekeo tu unaweza kuangalia anamsoma mpinzani wake, na ubaya wa ngumi bwana, ukichomoa tu mkono wenzako wanaisukuma pale pale, na mpaka muda huu naweza nikaona swing hizi zinavyokwenda vizuri. Naam, vitu vimechangamka. Nimekaa mbali na Mfaume kwa sababu najua bado damu inachemka, anaweza akasukuma ngumi, ndio maana yuko karibu na Jimmy. Mfaume, naona una swing hapo. Nini ambacho tunakiona ambacho sisi hatukioni, wewe unakiona?
Kuna kitu nakiona, kuna hatari inaweza ikatokea muda wowote katika raundi za mbeleni, kwa sababu wanacheza lakini wapo open gari, wapo open kabisa, wanapigana, hawana tahadhari. Naona labda kwa sababu bado homa ya mechi haijawatoka.
Haya, tahadhari imeanza kuwekwa. Jimmy, na wewe nimekuona una swing, labda tayari umeanza kujifunza kukwepa kwa sababu Mfaume yuko kulia kwako.
Kwa kweli lazima niwe makini kidogo. Nachokiona hapa kama alivyosema Mfaume hapa ni kwamba nimeona kwamba tahadhari kwa kweli hamna. Sijui kama ndio sekunde za kwanza kwanza, unajua kuna ule wasiwasi, sijui kitu kama hicho, lakini sipendi mikono ilivyo chini. Raundi ya kwanza mikono lazima waweke guard, kwa sababu hata navyoona wanapotupa right hand, mkono wa kushoto unashuka na ni hatari sana, unakuwa left hook inaweza ikakupata muda wowote. Au unasemaje?
Ni kweli upo sahihi.
Naam, takriban sekunde 11 hapa, lakini hili ndio pambano la kwanza moja kwa moja kupitia Azam TV, station ambayo inakupa burudani kwa muda wote, ni vitasa juu ya vitasa. Pambano la kwanza katika usiku huu wa kumsindikiza bondia Hassan Mwakinyo, na naweza tukaangalia hizo seconds za mwisho kabisa, nani anafanya nini? Je, watamaliza round au watakwenda round nyingine? Lakini kwa jinsi inavyoelekea, kama alivyosema Jimmy pamoja na Mfaume wako wazi. Ukisema wazi, mikono inawezekana ikawa inachoka. Mfaume atatueleza kuhusiana na hilo. Mfaume, mikono inashuka hivi mapema, hii ni kwa nini?
Hiyo inatokana kwa kutokujiamini sana, alafu mwisho wa siku kujiamini sana inaweza kaleta matatizo. Kwa hiyo usijiamini kwa kupitiliza, kwa sababu mpinzani wako naye anaangalia wapi umeacha nafasi.
Mwisho wa raundi ya kwanza.
Akipata nafasi akikupiga ngumi ya kidevu, kidevu kina mazoezi unakaa. Umeona kama hiyo left huko imekaa. Angekuwa na punch angeshuka.
Kitu kingine ambacho nakiona ni kwamba katika maboksa wana mitego yao. Inawezekana boxer akishusha guard chini ni kama anakuvutia uingie ufanye makosa. Kwa hiyo pia inawezekana ni trick vile vile ya boxer round ya kwanza ili amalize mpambano mapema. Kama alivyosema, ukipata left hook kidevu, akina mazoezi lazima utakaa tu. Kwa hiyo inawezekana pia ni fight plan au ni mpango wake au mpango wao kujaribu kumvutia au kumtega mpinzani wake. Lakini round ya kwanza nimeona kama sawa, sijampa mtu yoyote pale hii round, nimeweka even.
Mfaume amempa nani raundi ya kwanza?
Seconds out.
Hapa bado. Hapa ni 9-9 yani, hamna upata kabisa.
9-9.
Yeah.
Leo hii tutajua watu wanavyozihesabu. Raundi ya pili, mpambano ukija moja kwa moja kupitia Azam TV. Bila shaka unaweza ukaona kile ambacho kinaendelea. Pambano la kwanza kwa siku hii. Raundi ya pili, mabondia hawa mmoja kutoka Goms na zinaanza kwenda sasa. Angalia katika yale ambao wamepewa mawaidha na makocha wao, kila mmoja akijaribu kuangalia napeleka wapi. Tahadhari zimeanza, mikono nimeona imeenda juu, lakini huyu mmoja anaonekana anamwangalia sana Mfaume kwa sababu anamtamanisha mwenzake, lakini at the same time anasukuma kidogo. Angalia jinsi gani anavyosukuma, anaangalia ya kushoto hiyo, lakini sioni kama kuna ngumi ambayo inaingia kwa nguvu.
Hapa ninachoona ni kwamba kona zimefanya kazi. Nadhani walikuwa wanatusikiliza hapa kwa sababu nimeona mikono inapanda juu alafu wanatanguliza jab sasa. Jab ni muhimu sana katika kumpima na kumweka sawa mpinzani wako ili ushushe zile ngumi zako ambazo unazitaka, combination za kwako. Kwa hiyo jab kuitanguliza ni kitu cha muhimu sana na cha msingi sana katika bondia yote, especially round za kwanza kwanza unapompima mpinzani wako.
Mfaume, unaona chochote kimebadilika katika kujilinda?
Mabadiliko nimeona kwa sababu naona mabondia wanatembea, wanapisha, wanagadi. Kikubwa ni kuendelea na mchezo ili kujua nini kitatokea, lakini game ni nzuri kwa sababu ni kilo ndogo, wamechangamka.
Naam, bado hujachelewa, foleni Dar es Salaam mjini iko namna hiyo, lakini mpambano bado, mipambano mingi. Seleman Kidunda leo hii anapanda kuonyeshana kazi na kaoneka, lakini pia Ismail Galiatano atapanda, lakini vile vile mitaa ile ya Mfaume kule nyumbani baina Mazola na Idali Mchanjo nao watakuwepo. Hii ni mbandika bandua katika kumsindikiza bondia Hassan Mwakinyo ambaye leo hii atakuwa anaonyeshana kazi na bondia kutoka kule Kongo almaarufu Bebeliko Kayembe Shibangu.
Naam, raundi hiyo ya pili inasogea taratibu, angalia jinsi wanavyosomana, kila mmoja akiangalia, lakini kwa jinsi unavyoweza kuona kila bondia inaonekana kwa akili zao za mwanzo ilikuwa ni kumpiga mwenzake knockout, lakini naona kila muda unavyokwenda kama mabega yanachoka hivi.
Wameanza kwa kasi kubwa, sijui kama wataendeleza kasi hii. Kasi walioanza nayo sio mchezo. Kama unavyoona sasa hivi tahadhari hamna tena. Sasa hivi ni kutafuta nani ataweza kuland ile killer blow au ile knockout punch. Kwa hiyo tunaangalia tu, naona kama wamelingana katika uwezo, hawajatofautiana sana. Kwa hiyo tuangalie tu kitu ambacho nakiona pia footwork kidogo hazijakaa vizuri, movement hawatumii ulingo vizuri, lakini ndio raundi ya kwanza, ya pili tuangalie mambo yanakwendaje.
Na moja kwa moja kutoka Mlimani City, Azam TV ikikupa burudani hii, ufahamu kwamba sasa wanaita ni vitasa mawe. Mfaume, nini hilo tena?
Ile ni body punch. Ile ni body punch. Ile sio point.
End of round 2.
Point ipo juu ya kichwa.
Sasa kwa nini amepoteza muda mrefu pale?
Ile kutokana na kutaka kumlegeza mpinzani wake.
Kumbuka tu kwamba
Unapopiga bondia au mpinzani wako body punch unakuwa unamchosha.
pambano ya leo yanaletwa kwako kwa udhamini mkubwa, sio mwingine bali ni Azam TV, Vita dhidi ya
Mbona nimeona kama kamshika kwanza kamvuta afu akaanza kumdumbukiza.
Ile alikuwa anamseti. Anamseti. Au hata ukimwangalia Mike Tyson, huo mfumo anaotumia sana na kuseti left na kupiga right.
Clouds Media Group, Euromax,
Lazima ukae, ila kwa sababu uzito mdogo ndio maana punch zao zimekuwa sio kali.
Lolo TV,
Naam, Jimmy, tathmini yako.
Unajua kama refari asipoingilia kati, kila bondia ana mbinu zake za kufanya.
mwingine bali ni Juma Habib aka MP,
Inawezekana nyingine ni kinyume cha sheria, lakini kama refari hajaona basi unafanyaje?
kona sio mwingine bali ni Abdul Juma aka Duli Mtanga
Naam,
Unatumia nafasi ya kwako.
akiwa na jezi ya blue.
safi kabisa, unaweza ukayaona hayo na jinsi inavyokwenda na kila mmoja anapata mambo yake kwa nyakati tofauti tofauti, lakini nikueleze tu
Nashukuru sana. Second round, seconds out. Second out of the ring, round 2.
kwa hivi sasa biashara hii inakwenda katika raundi ya tatu. Watu mbalimbali wamefika leo hii, wanamuziki nimeona humu ndani, nimeona AY. Sasa sijui AY anapenda ngumi za nini humu ndani.
Mimi nafahamu Mwana FA anapenda ngumi sana na ni shabiki mkubwa sana wa ngumi. AY sijui.
Inawezekana labda kuna surprise ngumi ya AY na Mwana FA.
Hela mimi naweka kwa Mwana FA kusema ukweli.
Bwana, Mfaume utaweka kwa nani?
Mwana FA.
Mwana FA na AY.
Weight tofauti kwa sababu AY anaonekana weight yake ni kilo kubwa sana tofauti na Mwana FA.
Naam, raundi ya tatu hiyo katika pambano la kwanza kwa siku hii ya leo, na unaweza ukaangalia mabondia hawa kila wanavyotoka katika kona umakini unaongezeka, lakini raundi wana ni kama ukitaka kufanya kipimo, kama unataka kufanya kipimo cha ngumi, kamtafute mtu pigane naye dakika 3, umeweka stopwatch, utaelewa maana yake ni nini ya ugumu. Naam, naona kama kuna combination lakini asiende eneo husika. Mfaume,
Punch ndogo imenasa, lakini punch ndogo kutokana hii naona kwa sababu ya weight zao ni ndogo. Right fly ni kilo ndogo sana. Kwa hiyo inatakiwa mtu mpaka ampige mwenzake target kidevu ndio aweze kukaa, lakini ngumi zingine zinakuwa hazina madhara sana.
target kidevu, mtu aweze kukaa. Jimmy.
Naona kidogo wanaanza zile combination, ana jab alafu wanajaribu zile combination, ingawa wote wako makini. Wakianza zile combination, kadri muda unavyokwenda, raundi zinaposogea, wataweza sasa, wameshamsoma kila mmoja ameshamsoma mwenzake. Kwa hiyo sasa wanajiamini katika kuanza kutupa zile combination. Unajua ni hatari sana ukianza combination kabla hujamsoma mpinzani wa kwako, mambo yanaweza kukuendea vibaya. Lakini sasa hivi naona wanajaribu zile combination, jabs zinatoka vizuri na guard ziko juu. Kwa hiyo so far so good. Yeah.
Haya, hatujasogea mbali lakini mambo yanaonekana yanakwenda. Mkumbatio umeanza. Mara nyingi mimi hizi ngumi ambazo Mfaume anasema ni za uzito mdogo huwa nazipenda kwa sababu watu huwa hamna blues kwa wingi sana Mfaume.
Ni kweli kwa sababu muda mwingi wanakuwa wamechangamka. Ni ngumi nzuri. Kwa hiyo hapo tunaangalia burudani kwa sababu hamna kukumbatiana, hata referee pia hapati shida. Kwa hiyo ni mchezo mzuri.
Haya baba, kama nimekuambia burudani yako, kama huko sasa hivi kwa jirani kalipia kingamuzi. Hizi ngumi zitaenda yani kama vile unaangalia wakati ule unaamka usiku wa manane kumwangalia Mike Tyson. Kwa hiyo utaweza kuangalia combination za ngumi tofauti tofauti, mabondia tofauti tofauti na nini, bandika bandua, bandika bandua, kama unavyoweza kuona. Haya yote yanakujia kupitia Azam TV tukiwa moja kwa moja kutoka ukumbi wa Mlimani City. Hapa ni Mlimani City Conference Hall, raundi ya tatu zikiwa zimebakia sekunde kadhaa kabla ya raundi hii haijakamilika, na mabondia hawa taratibu unaanza kuwaona kama majogoo. Unaona kwamba ngumi Sasa si ngumi tena bali kama anakusukuma kwamba ili mradi sasa ngoma ishe. Hivi waga kuna wakati Mfaume ukiwa ndani ya ulingo unatamani kurudisha pesa ya mdhamini?
Haijawahi kutokea kwa sababu jina langu wenyewe mapafu ya mbwa, kwa sababu nafanya sana mazoezi.
End of round 3.
Ila huu mchezo ni mchezo mmoja mgumu sana, kwa sababu dakika 3 ukimchukua mwanariadha yote anayekimbia kutoka hapa labda na Morogoro ukimleta hapo, anakuambia sitaki tena.
Ni kweli kabisa, kweli. Kuna kitu ambacho ningependa kukizungumzia kuhusu kukumbatia.
Tukumbuke kwamba pambano hili ni la lifeline katika raundi 4 kati ya Juma Habib red corner na Abdul Juma blue corner.
Watu wengi wanadhani kwamba kukumbatia sio mbinu, lakini kukumbatia ni kati ya mbinu katika ngumi. Na ukumbatii tu, katika kukumbatia kuna mambo mengi. Unamchosha pengine mpinzani wako, unamchosha kama kuning'inia, kama kukumbana, vile vile unampunguza makali. Kwa hiyo si kukumbatia tu kwa kukumbatia, kuna utaalam katika kukumbatia. Floyd Mayweather ndio mtaalam sana wa kukumbatia. Anapokukumbatia yeye anakuchosha, anaweza kukuwekea kiwiko wakati anakukumbatia, akakuwekea kiwiko kwenye tumbo au akakubana mbavu, refari hawezi kuona pale, yeye anapumua, wewe upumui.
Seconds out of the ring, tayari kwa final round ambao ni raundi ya 4.
Kwa hiyo katika kukumbatia pia kuna mbinu, sio kukumbatia tu kama kucheza blues, hapana.
Mabondia wote naona wako sawa, referee akiwaweka sawa, and this is the final round.
Sawa, raundi ya 4 Mfaume, mimi kwangu naona ndio tunamaliza, lakini nahisi haitamalizika, kuna mtu anakaa chini.
Hii inakwenda tunasikiliza majaji, hamna atakayepigwa KO kwa sababu tushaona washasomana muda mrefu. Kwa hiyo hapa ni kuangalia tu nini kitatokea, lakini hakuna no KO hapa.
Jimmy.
Mimi siwezi kusema katika boxing, you never know. Katika boxing huwezi kujua.
Oho. Jimmy bwana, utaki?
Kweli hapana, hapana,
Kwani utaki?
Mimi kutokana na kuangalia kutokana na panchi zao
hapana. Katika kuangalia sijamuona mtu mwenye ngumi nzito ya madhara.
ya madhara. Sawa sawa.
Lakini ukisinzia katika boxing sekunde moja tu, Mfaume unaweza ukatoa ushuhuda.
Ni kweli.
Ukisinzia sekunde moja tu kwisha.
Mbona mimi naona kuna kidevu hapa?
Ya, hamna KO, wanamaliza kutokana na bado uhai wanaonyesha uhai, wamefanya mazoezi.
Zipo, lakini mpaka uzipate sasa.
Hawezi kukata upepo kwa raundi hizi nne. Na ila raundi ya mwisho wanamaliza.
Haya bwana Jimmy, nitamkamata. Tutaendelea, lazima nitamkamata katika hii. Lazima kuna mtu atatepeta tu. Yaani mapambano yote 12 ni sikukamate Jimmy. Naam, angalia hiyo, tunaenda katika karibu dakika ya pili sasa tunakwenda huku mabondia kila mmoja akitaka kufanya cha kwake, hamna kukumbatiana hapa, kaa sawa, hamna staili hiyo. Twende. Na mimi nimesema hapa hamna kushusha mkono. Inakwenda ya kwanza, anamwangalia kushoto, kulia, hiyo. Haya, twende. Hawa vijana hawataki kumdondosha mmoja wao, sijui mimi nitakuwaje leo. Haya, twende. Inapigwa. Kulia anakwenda kwa, na nimeona kweli inabidi nianze kukubali sasa, maana naona kama vile ngumi ule uzito unazidi kupungua kuliko hata alivyoanza. Yaani unazidi, pamoja na kwamba ni lightweight, lakini naona uzito unazidi kupungua.
Nachoona hapa, watakuwa wanacheza mchezo wa hatari sasa, kwa sababu naanza kuwaona wanatanguliza right hand lead. Katika boxing ngumi inakaa nyuma ya kulia, kama we ni orthodox, ni ngumi hatari sana kuitupa bila timing, kwa sababu ukiitupa bila timing mwenzako akiikwepa, akikurudishia, anakuwa nakupata uko open.
Yeah.
Au vipi Mfaume?
Ni kweli kabisa, kwa sababu nyundo hauwezi kugongelea na mkono ambao hujauzoea. Kama mimi natumia mkono wa kulia, ukinyundo mkono wa kushoto haiwezi kukaa, lakini kama na mkono wa kulia na kuwa nataka nipige target mtu akae namkosa, kama nakuwa sina stamina naweza nikapotea na mtu aka side step akanipiga punch nikakaa.
Yes. Kitu kinaitwa counter punching. Yaani unashusha wewe ukitanguliza mkono wako wa kulia bila tahadhari, kama hivyo hivyo.
Umeona hiyo?
Mfaume umezungumza, umeiona hiyo ile kwenda.
Kwa sababu alishaamini kwamba hii ikimpiga imenasa atakaa. Kwa hiyo amemkosa, ameyumba. Ila huyo alikuwa somo pesa wa kugeuka. Ina maana ange slide left, angempiga punch angeweza kumkalisha.
Tunaenda karibia sekunde kadhaa. Wewe unadhani mpaka tunapokwenda nani anahesabu zaidi kwenye raundi hii?
Wamepigana sana hapa, itabidi tuwaachie majaji ndio wataweza kutoa maamuzi, lakini KO hapa kwa mpaka hizi sekunde zilizobaki hamna. Sasa hivi tutasikia kibao. Sasa hivi tutasikia kibao.
Jimmy. Haya, tutabakiza hizo za mwisho.
Umekisikia?
Kibao hiko tumekisikia.
Ya, kwa hiyo bado sekunde kadhaa.
Sekunde zimebakia takriban 5 hizo zinakwenda, kila mtu akijaribu kufanya anachoweza kufanya, lakini ndio hivyo. Pambano limekamilika na huko nyumbani basi mkitaka kusikia utaalamu nipo hapa na Mfaume pamoja naye Jimmy Kabwe na watu wamesheheni, watu maarufu, watu mbalimbali kuja kuangalia pambano la uzito ambalo litakuwa linamkutanisha kilo 76 litakuwa linamkutanisha bondia Hussein Mwakinyo dhidi ya Kayembe Tshimanga.
Yes, pambano letu la kwanza hilo, makofi mengi kwao, wamefanya kazi nzuri vijana, ambapo katika red corner alikuwa ni Juma Habib na katika blue corner alikuwa ni Abdul Juma, ambapo wameweza kupambana kwa raundi zote
Hapa mpaka sasa hivi Jimmy huwaga hataki kusema, lakini mimi nahesabu kwamba naona ngumi nyingi zimetua kwenye uso wa bondia mwenye bukta nyekundu.
Kwa kweli na alipokuwa ana land zile ngumi za kwake na yeye pia alikuwa anapokea.
4, na hivi sasa majaji wetu wanafanya kazi yao, ambapo jaji namba 1 alikuwa ni Anthony Ruta, jaji namba 2 Pendo Njau, na jaji namba 3 alikuwa ni Sakwe
Kwa hiyo sitoshangaa sana ikiwa ni pengine split decision.
Kama sio split decision, pengine draw, tuwe fair.
Sawa, tuwasikilize majaji wanasema nini, MC akiwa kule juu, lakini sasa ni muda wa majaji kutupa nani ameshinda. Inachukua muda mchache kusanya.
Usiku wa leo tutakuwa tuna mapambano 12 ambapo tayari moja limekwisha fanyika, tukiwa tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji.
Asante.
Na kumbuka kwamba mapambano haya yameletwa kwenu kwa mdhamini mkubwa Azam TV, Peak Time Media, Championi, Precision Air, Clouds Media Group, Euromax, Smiles Cars, Boresha Radio, KB's Hotel pamoja na Global TV Online. Kwa wale ambao bado wako mbali, waambie wana miss vitu vizuri, kwa sababu huku mambo yameshakuwa moto. Majaji wakiwa wanamalizia ranking pale, tukiwa tunasubiri kuweza kupata official results.
Haya, sasa tusikilize decision ya majaji.
Yes. Kufuatana na maamuzi ya uamuzi wa majaji, wanasema according to the judge's decision, judge namba 1 Pendo Njau, yeye amescore 40 kwa 36. Judge namba 2 Sakwe Mtulia, yeye amescore 39 kwa 37. Judge namba 3 Anthony Ruta, yeye amescore 39 kwa 37. Na kwa matokeo haya basi, mshindi wetu jioni ya leo usiku huu rasmi ndani ya Mlimani City kwa mara ya kwanza kabisa ameandika historia, sio mwingine bali ni Abdul Juma.
Bwana Ngumi, nimezielewa eh?
Kwa kweli ndio kwa sababu tuko hapa, ndio kwa sababu tuko hapa. Kusema kweli mpambano nimeuona ulikuwa karibu sana.
Haya. Yeah.
Ulikuwa very close. Kama nilivyokuwa nasema kwamba ndio wote wameland punch nzuri nzuri. Nimekubaliana na judge namba 2 na namba 3, lakini Judge Njau ambaye ametoa 40 na 40 kwa 36 kidogo, nimeshtuka kidogo, lakini 39 kwa 38 sio, na
Ulishtuka kidogo. Yeah.
Ya, ni ndogo.
37 na 30 na ngapi na 8 na 8 point moja moja, walikuwa karibu sana na uamuzi wangu.
Haya. Ndio. Safi.
Lakini nadhani pengine angle ambayo alikuwa amekaa Judge Njau ni mzoefu, ni tofauti kidogo.
Mchezo ulikuwa mzuri, ila kama nilivyozungumza pale mwanzo kwamba walikuwa wanacheza open space, lakini raundi ya pili ilivyoingia masekandi katika kona blue ya ubondia aliyevaa bukta blue, kocha wake akamwambia wewe ni mfupi, ingia ndani, weka guard bobbing, na ule mrefu alikuwa hana guard, ndio maana alikuwa anapigwa right, anaitika, anapigwa hooks zote zinanasa. Kwa hiyo ameshinda kiaki, ameshinda vizuri.
Da, leo wala tuko vizuri. Bado kwanza sasa mimi hatuko njia mbili.
Hamna tofauti, we good.
We good. We good.
Tuko poa, tuko poa kabisa.
Eh? Lakini nimekuambia Mfaume anasukuma. Unaona Mfaume alikuwa anasukuma. Alafu naona hata ushtuki. Mfaume vipi? Mbona unasukuma?
Hapa kwenye niko fiti kama chuma.
Mkono wake wa kulia uko huku.
Yaani kabla sija hapa nimetoka mbali sana.
Yaani mimi wasiwasi wangu Jimmy Kabwe atamwambia nini mkewe, kwa sababu yaani kila dakika naona mkono unakwenda.
Mimi bwana nafanya pale kwenye ringi. Pembeni huku sina kabisa usumbufu.
Na kutoka katika ukumbi wa Mlimani City Conference Center nikiwa na Jimmy Kabwe naye Mfaume. Sasa hebu tuangalie nini kinachoendelea katika mahojiano baada ya mabondia kutoka katika